Kwa majina mazuri naitwa Omar Kullatain Abdallah na naishi Bububu. Sasa historia yangu mimi baada ya kumaliza masomo, na nilimaliza masomo kidato cha pili skuli ya sekondari ya Bububu. Na baada ya kumaliza masomo nilikuwa sina shughuli ya kufanya. Nashukuru bahati nzuri kuna jirani yangu anaitwa Nasra alinichukua na nikawa kama nikonda kwenye gari yake, alikuwa anaimiliki mwenyewe, na tulichoresha ruti ya Nyarugusu. Na nilifanya kazi ya magari kama nikonda takriban muda miezi 6. Miezi 6 baadaye jirani yangu alikabidhi ile gari, alitokezewa na shoti ya maisha, changamoto mbili tatu. Kwa hiyo itabidi gari iuzwe kufidia changamoto zake. Kwa baada ya kuuzwa gari, mimi nikawa sina shughuli nyingine ya kufanya na nikashaanza kujishusha kutengeneza vipesa viwili vitatu. Kwa hiyo nikaona sio jambo zuri kukaa mitaani kuanza kuuza sura. Kwa moja kwa moja nikajikita katika masuala ya ufundi. Na nilifanya kazi ya ufundi kama ni kibarua, na kwenye ufundi namshukuru Mungu nilikuwa napata 10, 15, maisha yanakwenda. Kuna siku napata kazi, siku nyingine sipati, siku ambayo sipati kazi nilikuwa naingia katika fitting za umeme, na kwenye fitting za umeme kule nilikuwa napata 40, 50, mambo yanakwenda. Lakini kuna siku miongoni mwa siku mamangu mzazi alikuja kuumwa na babake. Kwa mamangu mimi alihitaji shilingi 30,000 kutoka kwangu mimi aende Pemba kumuuguza babake. Nikamwambia subiri jioni mama, nitakuletea hiyo pesa. Kufika jioni mama akanipigia pesa, vipi kuhusu hiyo pesa? Nikamwambia sina. Akaniambia Omar, siamini mwanangu, kila siku nafanya kazi, unatoka nyumbani 12 asubuhi unarudi jioni, sije kuona hata siku moja nyumbani ukikaa ukipumzika. Leo nakwambia unipe shilingi 30,000 unashindwa. Kwa pesa yote uliokuwa unaipanda kipindi cha nyuma kwa unazipeleka wapi? Unahonga, unafanya nini? Nikamwambia sihongi, sema tu gharama za maisha zimezidi kupanda juu. Akaniambia sawa mwanangu, nakupenda, lakini bora kuharibikiwa mwanzo kuliko mwisho. Babako ni fundi garage, basi mfuate kwa kujifunza mambo fundi, inawezekana ukapata fursa nzuri ya kuweza kusaidia. Kwa hiyo mimi nikaachana na yale maisha, nikaanza maisha mengine rasmi ya ufundi garage kwa babangu. Kwenye garage baba aliponifuata akanambia kujua ufundi miaka 3. Utaweza kuvumilia? Nikamwambia nitaweza kwa sababu mwanzo nishapitia mitihani mengi. Akanambia sawa mwanangu, anza tu ufundi. Na kwa siku pale kazi kwa nzuri naondoka na shilingi 3,000 na kazi kwa mbaya naondoka na shilingi 2,000. Nikaa napiga hesabu kama nitapata shilingi 3,000 kwa siku, kwa mwezi mzima nakusanya shilingi 90,000. Kwa mwaka mzima napata 1,080,000. Kwa nikicompare au nikilinganisha na malengo niliyokuwa nao mimi, naona ni ngumu sana kuja kuishi yale maisha ambayo nataka mimi kwa kutegemea tu kile kipato cha garage. Na kipindi hicho nilikuwa na ndoto moja. Kuna ndoto ya nyumba nilienda kuijenga maeneo Muungani, nilienda kuipiga kuta hivi. Nilipenda sana ramani ya nyumba. Na nikasema nikiwa mkubwa, yani nikifikia miaka 25 nakuja kujenga nyumba. Na kipindi hicho nilikuwa na miaka kama 20 kwa 21 wakati nakutana na hilo jengo. Sasa nikasema nikifika miaka 25 na mimi nataka niwe na nyumba yangu, gari yangu, kila kitu changu. Sasa nikawa nafikiria kile kipato pale garage nilichokuwa nikipata, kwa sababu thamani ile nyumba nilikuwa nahitaji kutoka chini mpaka juu ilikuwa na thamani kama milioni 60. Sasa nikawa nafikiria garage napata shilingi 3,000 kwa siku, kwa mwezi mzima shilingi 90,000, kwa mwaka mzima milioni 180. Kwa nikicombine na ile milioni 60 ile nyumba nachukua takriban miaka 60 kuja kutimiza ndoto ile nyumba milioni 60. Nikaona hapa itakuwa ni ngumu sana kuja kutimiza ile lengo langu na kuja kufikia hii stage ya kuweza kumiliki nyumba kwa kutegemea tu hapa kazi ya garage. Kwa kichwani ikawa kuna kuja vitu vingi, nifanye nini sasa ili niweze kufanikiwa? Na wakati najiuliza hivyo, unajua siku zote Mungu ukimwomba mkate atakupa jiwe, atakupa mkate. Kama hajakupa mkate atakupa basi vifaa vya kuweza kutengeneza mkate. Mimi nakushukuru sana, nikutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Mohamed Ameri, akakaa na mimi chini akanielekeza mfumo wa biashara mtandao. Mfumo ambao haujalishi elimu, haujalishi umri, haujalishi katika situation gani. Yoyote yule mwenye ndoto za kufanikiwa na kufika mbali anaweza kashiriki kwenye huu mfumo na kufanya kazi kuweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa mno. Na uzuri ulikuwa unamilikiwa na kampuni moja kubwa sana duniani inajulikana kwa jina la Forever Living Product. So huo ndo mfumo ambao mimi nikaanza kufanya kazi. So nilipoambiwa mfumo, niliambiwa ni mfumo wa watu wenye malengo na unahitaji uweke malengo. Mimi binafsi nikaanza malengo yangu matatu ambayo nilikuwa nataka niyafanyie kazi yaweze kutokea kweli. Kwa nikaanza na lengo langu la kwanza, kubadili muonekano wangu badala ya kuianza biashara. So namshukuru Mungu sasa hivi muonekano umeweza kubadilika kwa kiasi kikubwa mno. Omar unajua mwanzo na Omar sasa hivi una yote tofauti. Mwanzo kipindi hicho napenda kuvaa lakini naitwa Bishop namba moja mzee. Kila picha nitopiga nguo ndio zibadiliki. Kwa sasa hivi namshukuru Mungu mambo yameweza kubadilika, naingia sehemu yoyote navaa vizuri na kula vizuri. Baada hapo nikiweka lengo la kununua usafiri, kwa sababu sometime umevaa vizuri kama hivi, kupanda magari ya njiani kidogo inakuwa ni shughuli, lakini kwa una usafiri wako mambo yanakuwa mazuri. Kwa nikaanza na usafiri mdogo aina Today. Baada hapo miezi kadhaa baadaye nikaweza kubadilisha usafiri, nikaanza kununua usafiri mkubwa kabisa ambao unaitwa Click. Maisha yakawa yanakwenda. Wakati nafanya hivyo vitu vingi vinazidi kuja kwenye mafanikio yangu, lakini pia marafiki na ile company ambayo niko nayo ilikuwa inazidi kunimotivate na kuniambia kama unaweza kabisa kuweza kufika mbali. Kwenye market plan kuna level mbalimbali.
Na mimi namshukuru Mungu nikaanza kuzifanyia kazi. Nikatoka kwenye level ya kwanza Novus Customer, nikaingia kwenye level ya pili ambayo assistant supervisor, nikaingia kwenye level ya tatu ambayo ni supervisor, kwenye level ya nne assistant manager, na kwenye level ya tano ni manager. Kwa sababu kila level ina hela, na kama hiyo kila assistant manager ama ni supervisor ni level ambazo zinatengeneza hela nzuri. Kwa mtu ambaye wewe upo katika hii biashara utapata kufahamu kama assistant manager ama ni manager anatengeneza kiasi kadha. So baada ya hapo namshukuru Mungu kuna vitu vingine vingi vikatokea, nikiweza kukusanya hela nzuri nyingi na kubwa kabisa, na ikaweza kunisaidia kuweza kutimiza vitu ambavyo navihitaji. Kwa hiyo nikaweza kununua plot, kiwanja, sehemu ambayo mimi mwenyewe naipenda. Na baada ya hapo nikaweza kuchoresha ramani na kuweza kudream ule mjengo wa milioni 60 nilikuwa nahitaji. So leo hii namshukuru Mungu sana kwa sababu ya hii fursa. Ndoto ambayo ilikuwa itimie ndani ya miaka 60, lakini imeenda kutimia ndani ya miaka 5 tu kwenye hii fursa ambayo nimeipata. Leo hii namshukuru Mungu, nikienda kwenye location yangu, naangalia, nikienda mbele, nikienda nyuma, naangalia the way ile location ilivyo, na dream vitu vingi kwa sababu najua kabisa kesho kesho kutwa hii sehemu itakuza kubadilika na itakuwa ni sehemu kubwa kwangu mimi. Na namshukuru Mungu nimetoka chini mpaka juu kwa kupitia tu kipato ambacho nimepata katika biashara yangu ya Forever. Sijafika kule nilikuwa napataka kwa sababu ujenzi bado hujamaliza, lakini nipo karibu napo kuliko nilipokuwa niko jana. Yote kwa sababu ya kuonyesha mfumo wa biashara mtandao na nikaamua kuifanyia kazi. Lengo la kushare story na wewe pia sio kujisifu, just kukuinspire, kuonyesha kama inawezekana kabisa na wewe maisha yako kubadilika. Inawezekana kabisa na wewe ukiitumia hii fursa mambo yakaenda kuwa mazuri kabisa kwenye maisha yako. So mimi kwa hayo machache nikushukuru, lakini pia nataka niwafunge na kitu kimoja. Kuna mwandishi mmoja habari alikuwa anamhoji Bill Gates, na siku ambao anamhoji Bill Gates alikuwa anajaribu kumuuliza yule Bill Gates, anamwambia Bill Gates, wewe nini siri ya mafanikio yako mpaka ukaweza kufika hapo ulipo? Yule Bill Gates akawa anamwangalia yule mwandishi habari, then baadaye akatoa kama kibahasha fulani hivi kina cheki, akampatia yule mwandishi habari, akamwambia fungua hiyo cheki, halafu then andika kiwango cha pesa ambacho nakihitaji kwa ajili ya kuweza kubadilisha maisha yako yote, ili niweze kujibu swali lako. Yule mwandishi habari akachukua ile cheki akawa anaangalia na yeye anamwangalia Bill Gates, baadaye akamrudishia. Bill Gates akampa tena, akamwambia wewe andika kiwango chochote cha fedha ambacho unakihitaji, ambacho kikipata hicho kitabadili everything katika maisha yako na kazi yako itazidi kuwa kubwa zaidi. Yule mwandishi habari pia akamwambia nijibu tu, hapana wewe chukua tu, akamrudishia. Baada hapo mara tatu alipompatia ndo vile vile alivyofanya. Then baadaye Bill Gates akamjibu, akamwambia siri ya maisha yangu kufanikiwa na kufika hapa kuto kuichezea fursa. Leo hii wewe nimekupa fursa hapa uitumie kwa ajili ya kuweza kuandika kiwango unachokihitaji kiweze kubadilisha maisha yako na familia yako, lakini umeshindwa, umerudishia. Kwa hiyo mimi siri ya maisha yangu kuto kuzichezea fursa. Leo hii wewe usingechezea hii fursa, ungekuwa tajiri mkubwa sasa hivi duniani, lakini kwa vile umechezea, mambo yameweza kubadilika. Kwa hiyo siri ya maisha yake kutoichezea fursa, na mimi siri ya maisha yangu kutoichezea fursa ambayo nimeipata. Nimeipata fursa, nimeamua kuifanyia kazi serious usiku mchana. Leo hii the rest is history. Namshukuru Mungu sana. All the best. See you at the top.